Yes, natumai wadau tuko poa na hatimaye tunakukaribisha vema sambamba zaidi katika episodi ya 18. Mzigo bombastic wanaita Detective Gao Fei baba kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family. Hizi ni kona za Dar es Salaam, Kariakoo, Agri na Ikoma, ndiko ambako kila siku ya Jumatatu tunapatikana vyema sambamba zaidi. Hatimaye twende sambamba sasa, ni kukaribishe katika harakati nzito, kisa ya picha safi sana hii hapa. E bwana, kutoka Morogoro Mazimbu Road Makuti, karibu na stendi ya bodaboda, tuko na mwamba na mwita Roma DJ mwanangu wa faida. Pata picha safi kwa kona za Morogoro Mazimbu Road Makuti, lakini pia bila kusahau tunapatikana kona za Mafia karibu kabisa na kwa pesa pale Kilindoni, tuko na H+1 HP mwamba nakupa nafasi ya kukupatia picha mpya kali zote zinazotoka Mafia Respect Family. Lakini pia bila kusahau kona za Kigamboni, mtaa wa Upendo kwa Madenge pale Dar es Salaam. Kona hizo pia tuna ofisi yetu, lakini tuwakumbushe tu kwamba bado tuna harakati ya kuhakikisha kwamba nataka tuwaletee ofisi kona za Mbagala. Kona hizo kunaomba ukae mkao wa kula wadau wote wa kona za Mbagala huko, basi mambo sasa hivi yatakuwa ni ishikidi shida, sababu Mafia Respect inajali wadau wake. Sasa hatimaye tunasogea katika hizo anga au kona za Mbagala. Asante sana, karibu nikukaribishe katika mzigo safi episode ya 18 hii hapa. Inaanza hapa. Mzee baba anamuita bwana Liu Yuan.
什么秘密？
当然是你们想知道的。
Anambia kuna shida gani? Anasema inabidi unigongee kidogo mwanangu. Sasa wewe ni mfungwa kumbuka. Sasa kama ni mfungwa unatokea wapi? Wewe sogea unigongee kidogo. Mzee baba anahitaji kuweza kupata sigara kidogo na yeye aweze kuweka. Nataka hii kweli? Wewe.
是让你吃，不是让你抽。
Kumbe mwanaume ashafungua pingu. Sasa jamaa kapiga pafu zake kazao kamata. Tendo cha kukamata. Kamkwenda namna hiyo. Akamng'oa mlinzi. Sasa mwanaume anatoka katika hizi anga, sema utanisamehe. Kamsachi sachi namna hii. Ana kombola za kutosha ziko hapa. Yes. Huyu muhuni akikamata msumari kwenye pingu lazima achomoke. Sasa akapiga mahesabu, hii nguo akitoka na hii nguo inaweza ikamuia vibaya, sababu atajulikana kama ni mfungwa ambaye ameweza kutoroka. Wakati wa upande wa pili, mtoto wa kike Shengbing anapiga mahesabu yake, lakini pia kuna namba ambayo inaingia katika mazingira. Ni namba inaonekana ni chafu sana. Ni yule binti ambaye tunamuona anafunga sura yake, lakini hatujamfahamu ni nani.
灵儿，
Binti anaita Lia. Sasa Lia anazidi kupambana na huyu mtu ambaye hajamfahamu. Sasa Shengbing anazidi kusonga mbele namna hii, kuweza kuchunguza kwa umakini, huyu ni nani aliweza kuingia hapa? Je, kuna problem yoyote? Mnyama wa nyamani amefika, mzee mzima Gao Fei ameingia hapa. Kumbuka misheni yake ni kuja kumtoa mtaalamu Liu Yuan. Sasa inakuwaje? Wewe dada Liao, ni wewe?
小姐，灵儿，是王
Imekuwaje? Anasema kunaonekana kuna mtu ambaye yuko katika maeneo lakini sijamfahamu ni nani.
兄弟们损失，
Ameua walinzi kadhaa lakini nimeshindwa kuweza kumkamata.
快去找贾先生。那你呢？不用管我，你先去。
Anaambiwa inabidi uweze kuwa mwangalifu. Sasa binti inabidi aweze sasa kuangalia utaratibu wa kumkamata huyo aliweza kuingia hapa. Wakati huo Gao Fei na anazidi kunyata nyata namna anazama ndani. Kucheki. Walinzi walishauawa kitambo. Aliyeuaua ni nani? Mwamba ajali hilo, zama ndani kumfuata Liu Yuan. Wakati mwamba mvuavua nguo sasa anataka kuweza kujinasua hapa, na huyu mtoto wa kike ambaye anaonekana ameficha sura yake anasogea kwa upande wa mzee mzima anamuita Liu Yuan. Liu Yuan akahisi kuna mtu anakuja hapa, ni kuweza kuwa makini. Gao Fei anazidi kusonga mbele namna hii. Yes, kucheki mazingira, mauaji ya kutosha. Nani aliweza kufanya haya yote? No, sisi hatufahamu. Sasa huku ni mwendo kunyatiana. Mtoto wa kike anataka kuzama hapo ndani, lakini Yuan anamsubiri kwa umakini. Yaani ukitokeza tu sura yako, hatuna msaada na wewe. Anamsubiri katika mlango namna hii. Ameelekeza pipe mlangoni. Sasa binti anakwenda kufungua. Yes. Namna hiyo anazama ndani.
Kosekana risasi. Mtaalamu kapita na dirisha, katokea upande wa pili. Uso kwa uso baba. Hapo sasa. Sasa huyu binti huyu mwamba ni wa nini? Wewe tulia kwa makini. Sasa inabidi kuchapa mkono kwanza. Kama anaweza kuchapa mkono atoke hapa sawa. Lakini kutoka kirahisi hawezi kutoka mbele ya binti. Hapo. Ele. Twende sawa. Kamata pipe. Sasa huku binti Shengbing anaona mashambulizi yanapigika nje. Sasa kuchapa risasi namna hiyo. Ngoma daga inakuja kaikataa. Shengbing ni mwepesi. Mwanaume anaruka upande wa pili namna hiyo kusalimisha maisha yake na kutoka balu. Yes. Ghafla amewekwa tight. Ina ulinzi namna hii na mzee mzima. Wakatombia binti wanamuita Shengbing na huyu ambaye mtu ambaye afahamiki nani. Mapambano yanazidi kusonga mbele namna hii. Yes. Ghafla pale pale kuna kikosi kile cha maski ambao wanavaaga maski nyeupe inakuja namna hii. Sasa tujafahamu kikosi kinatokaga wapi. Yes. Ghafla Shengbing akasogea hapa, mkamata kuku wake ndio huyu. Wapi unaenda?
安全。
Hauruhusiwi kwenda popote pale. Ghafla wamezungukwa bwana. Mheshimiwa, sasa bwana mkubwa akakamata kombola, sema yule ambaye yuko tayari kufa basi tutakufa pamoja. Jamaa akasema sawa.
毛病。
Kwa kama mtu yote yuko tayari kuniarrest, kunikamata, basi tutakamatana. Lakini hali ya kuwa tukubaliane kwamba tunakufa pamoja. Nani anamfuata? Mwanaume akapita huku upande wa pili. Mtaalamu akatulia kwa makini anapiga mahesabu. Si wakaanza kumfuata bwana. Wakamfuata. Oye, imekwaje? Awa! Akatupa kombola kwa nyumba. Mwanaume akatembea kibati sasa. Kamata huyo. Huku Shengbing na mwambo anamuita Gao Fei. Hapo sasa. Cheki mambo. Kapigwa za moto, mwanaume akapita upande wa pili. Chapa mlinzi. Zama kwenye ndinga. Zama kwenye ndinga kibati. Aise. Batika kuchomoka katika hizi anga. Twende huku. Ghafla anatoka katika mdomo wa mamba, yani kwenye mdomo wa kenge, basi huko anazama kwenye mdomo wa mamba. Hatufahamu ni nani amewekewa pipe. Huko bado moto ni mzito, binti anamuita Shengbing amemwandama. Mtaalamu anakata namna hii. Gao Fei. Sasa kachapwa risasi, akaona hii mtaalamu inabidi kurudi kuja kumpa kampani. Yes, japokuwa hana mahusiano naye katika kazi yake, lakini hakuna shida. Rudi kumpa kampani namna hii. Kamata pipe huyo. Hapo sasa. Twende sambamba baba. Moriton. Yes, sasa chekishezi namba mbili zikikutana, hawa watu ni balaa. Tukimbie. Ala. Hizo kombola zinakuja. Ala, hiki kikosi hatujakifahamu ni kikosi cha nani? Wanaziba sura zao wasifahamike. Spidi akazama mpaka katika hili jengo, yaani wakarudi tena ofisini. Yes, twende sambamba, kumekucha. Hapo sasa. Ngoma zimeisha. Binti anamcheki mtaalamu, kamwekea zingine hizo hapa. Hapo sasa. Wameingia cha kike babaye. Gao Fei mnyama. Ala, tusepe. Unachapa risasi, unakimbia namna hii. Yes, anazidi kuzama ndani. Akafika sehemu akafunga mlango. Kwenye chumba cha nini? Kufika na shangaa kwenye boksi, labda kulikuwa kuna silaha aina yote, hakuna chochote kule. Oho, wapo katika wakati mgumu sana, tunafanyaje? Na silaha zimeisha. Inamaanisha ni ngumu sana kuweza kutoka hapa.
别找了。
Sasa hiki ndo chumba cha kuweka silaha, lakini mwisho wa siku hakuna silaha ya aina yote. Sasa tunawaza tunatokaje huku? Sasa mimi sifahamu. Wewe ndo katika haya mazingira ndo kiongozi, kwa hiyo utaniambia tunatokaje hapa? Binti ndo kiongozi hapa, kimcheki mtaalamu. Kweli? Mtaalamu amejeruhiwa kidogo, akasema Gao Fei.
有件事情，
Anasema labda unaweza kukuta leo ndio siku yetu ya mwisho eti. Kwa sababu maadui wengi wanakuja. Vipi, huamini? Anasema hapana.
Siwezi kuamini kitu kama hicho. Sawa? Cheki binti amepigwa risasi
习惯。
katika mkono wake.
高飞，
Gao Fei.
遇见我你后悔吗？
Ni kwa sababu tu za kiubinafsi zimetufanya tuweze kukaa mbali. Anasema ndio.
不后悔。
Lakini hatuwezi kukaa mbali, si tuko pamoja hapa.
我们以前在一起的日子还是挺美好的。
Hakuna hata siku moja kitu ambacho kitaweza kututenganisha sisi. Kumbuka ni wapenzi ambao walikuwaga na mahusiano hapo zamani, lakini kila mtu na imani yake. Inasemekana story, kila mtu na imani yake ndio ikawafanya waweze kukaa mbali. Sijui ni imani za nini. Waona wanavunja mlango namna hiyo, Wanakwenda kupigwa risasi. Binti akamkumbatia mtaalamu, kama kufa wafe pamoja fresh tu. Hakuna noma. Ghafla pale pale zinasikika risasi kwa nyuma. Nani tena huyo? Nashangaza. Risasi zinasikika nyuma namna mtaalamu mwenyewe kuamini. Kumbe ni mzee mzima anamuita Shabao sambamba na binti anamuita Efangege sambamba na binti anamuita hivi. Yes. Amekuja binti kumcheki Shengbing na mtaalamu Gao Fei kidogo amejisikia vibaya Fengege. Kumbuka tayari alishaanza kumpenda penda mtaalamu. Sasa leo anamkuta amemkumbatia mwanamke mwingine. Hapo sasa moyo ataudanganya nini?
站住！
沈冰，把枪放下来。贺敏，把枪放下来。
Sasa Shengbing anataka kumwaresti binti anamuita Fengege, kumbuka ni adui yake. Anasema nashukuru tu kwa sababu ameweza kunisaidia, lakini bado msimamo wangu utakuwa pale pale kwamba huyu ni msanifu wa serikali, lazima nimkamate. Yes. Huyu ni mpuuzi mmoja ambaye alisababisha makubwa sana. Binti amejisikia vibaya Fengege kuona hili.
我又见你一次。
Naona mmekuja wakati sahihi. Uko sawa? Natumai atakuwa uko sawa. Alafu binti akasepa namna hiyo. Oya vipi? Si tuende basi na wewe. Ming anashangaa shangaa tu. Binti Shengbing akatoka mbali sana. Mtaalamu akamfuata.
你去哪儿啊？
Unaenda wapi?
你为什么要跟那种人混在？
Kila kitu kiko sawa, niache nende ninapopajua mwenyewe.
那种刚刚救了你的命，
Asema hapana. Kumbuka wewe ni mmoja wa kwangu, yaani ni mtu ambaye uko karibu na mimi kila wakati. Kwa nini tusiwe pamoja?
那我宁愿跟你死在一起。
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
我也愿意跟你死在一起。
Okay, labda utakuwa umejisikia vibaya pindi kuweza kumuona adui yako ameweza kukusaidia. So wazo la kuweza kuliwaza. Wewe kwa sasa ni kuweza kujua unataka kuniamrisha nini tuweze kuwa pamoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Okay?
说实话，我也
Kwa nini isiwezekane?
真的
你不清楚，
Nimesema haiwezekani kwa sababu mimi ni kiongozi wa jeshi la polisi na wewe ni muasi, yani ni kiongozi wa jeshi la waasi. Ni watu wawili tofauti, kila mtu ana imani yake ambayo ashajitengenezea katika moyo wake peke yake. Kwa ni kitu ambacho kigumu sana, imani mbili hizi, moja ambazo zinapambana na uhalifu na moja ambayo inapambana
别碰我！
kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaendeleza mipango yake. Sasa anamlazimisha kuweza kuondoka naye, lakini akicheki mkononi binti ana ile kovu ambayo aliweza kumpiga Star siku moja, aliweza kumpiga ile daga pindi ambako alikuwa amemwarrest Sibao, yani Sibang. Kumcheki kwa umakini, ile siku alijeruhiwa na alimfunga vizuri bandage afu akamkimbia. Ni kwa sababu ya kukamilisha mipango yake binafsi ambayo anaiona Gao Fei iko sahihi. Yes. Asema na maana uliumia sana, lakini samahani.
受不得，
Hakuna shida.
心疼。
Usijali.
对不起。
Mama anajiwaza kwa nini?
Kwa nini inakuwa hivi? Ni katika jeshi la Kuomintang.
韩秘书，
Kiongozi, vipi kiongozi yupo? Anasema general yupo ndani.
呀，
Oya, we vipi? Subiri kidogo nikutane na bwana generali. Hakuna noma. We tuliza. We, naomba unipishe mara moja.
司令，
Na kiongozi, tulia kwanza atoke nje.
有急事吗？
Hebu niambie kila kitu kiko sawa?
哎呀，顾明啊，
Hebu niambie kuna tatizo gani huko liliweza kutokea? Maana umekuja na purukushani za hatari eti.
钱
Tulikuwa tunajaribu kuweza kupanga mipango yetu lakini bado haijakaa sawa eti.
其急如风，
Na najua yote ni kuhusu Liang. Wanamuita Yu Liang.
这不动。
Yuan.
你呀，还有很长的路要。
Hebu niambie kiongozi wenu hakika anasema sasa kiongozi mambo yote yameharibika. Nini?
什么？
Unasemaje mpuzi? Yule mtu ameweza kutoroka, anasema ndio ametoroka kabisa katika gereza.
的吗？
哎呀，从头说。
Aya. Sasa ni jukumu la kuweza kumfuatilia haraka haraka namna hiyo.
这个蒙面女高手出现了，
Ina maana Gao Fei ameweza kuvamia kabisa katika jengo la binti anamuita Xingbing.
糊涂，
Sasa amepambana, ameua watu wa kutosha.
好了，
Gao Fei.
你先的事情我来处理。
Hebu nenda. Nitalifuatilia kwa umakini hilo.
不生气啊？
Kivipi kapteni?
哎呀，刘远要是真跑，
Hadi sasa hivi lazima tumpate mtu, ni muhimu kumbuka eti kiongozi.
行不行啊？
Mimi siwezi kubana swala hilo.
不动，
Wewe huwezi vipi?
不动如山，你明
Kivipi yani huwezi?
白？往后的事情交给人去设置路障。
Ondoa shaka kuhusu hilo. Wewe nenda, tutakamilisha haya mambo.
好，站跟彩电
Sawa sawa. Lakini kiongozi, inawezekana vipi anapita kuongea peke yake, amepewa nafasi ya kuweza kuondoka lakini bado anaongea peke yake. Tukiachana na hayo, tunakutana huyu mzee. Kumbukumbu yetu, mzee alipewaga funguo na mzee mzima anamuita Danku Yang. Akigonga mlango katika mazingira na mwisho wa siku amefunguliwa na kuzama ndani.
老贺，
Kiongozi.
什么情况？
Nini shida?
没那打起来了，
Anasema kuna habari mbaya katika
还有两伙不明身份的人，
jengo la serikali, inaonekana pamevamiwa na Gao Fei.
要不要紧急？
Sasa Gao Fei alitaka kuweza kumtoa Liu Yuan na sijui amefanikiwa kuweza kumpata sasa.
是。
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
如果我们现在出去，正好动
Kama ameenda huko lazima aweze kupata msaada haraka. Sema hakuna tatizo, yeye yuko salama. Oh.
是。
Sasa lazima tuweze kumsubiri Fengege aweze kutupa majibu sahihi. E bwana, ni episodi safi ya 18. 19 yapo inakuwaje? Vipi kuhusu mnyama? Atafanikiwa kuweza kumshawishi binti kuweza kufanya naye kazi pamoja? Na binti anahitaji, yani mtaalamu anahitaji kumchukua binti kuweza kukaa naye pamoja kwa sababu ni watu ambao walishazoeana na wako vizuri sana haswa wakiwa pamoja. Vipi kuhusu mtaalamu wa Liu Yuan? Ameingia katika mikono ya mtu mwingine ambaye hatujaona sura yake ni nani, lakini amezama kwenye gari anaondoka na mwisho wa siku amearestiwa tena, maana yake amekamatwa tena upya. Hatujafahamu ni nani. Yani ni gundu, yani gundu tu gundu, yani anatoka huko anaingia huku. Haya. Twende sambamba nikukaribishe katika episode ya 19 hii hapa kutoka Mafia Respect Family bwana. Mambo ni mazito sana. Leo niko na mwanangu wa faida ndani ya nyumba. Wanamuita Bakari Waya. Wadau wa micheni kule wanamfahamu vizuri huyu mtu. Ni hatari sana. Twende sambamba hii hapa. Nikukaribishe sasa.